Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Mbele yenu naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tabligh, ofisi ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Wambwana, nikiwa hapa mbele yenu leo katika kuipokea sikukuu ya Eid-ul-Ad'haa, Idi ya kuchinja. Mbele yetu watu sasa hivi wanaelekea Makka kwa ajili ya hija, na sisi vile vile tuko safarini, mimi na Sheikh wa mkoa wa Mtwara, lakini tumesema hapana, kabla ya kwenda huko basi yale maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba tuifikie jamii chini kabisa huko walipo, ndio tumefanya tukio hili la kuwakusanya watoto wetu hao ambao hawana baba wala mama, wanaitwa watoto yatima. Kama mnavyojua, katika sikukuu zote wazazi wanahangaika kutafuta nguo, vyakula vizuri vizuri kwa ajili ya watoto wao, lakini sisi tumeona hapana, twende katika vituo vya yatima tukawakusanya watoto wetu hawa ambao hawana baba, hawana mama, hawana mtu yote wa kuwafikiria zaidi ya yule mama au yule bwana aliyekuwa na kituo kile cha yatima na watu wanaomsaidia wachache. Alhamdulillah, tunafanya hivyo. Watoto hawa wanacheza bembea leo, watoto hawa wanapewa vyakula mbalimbali, lakini vile vile wanapewa zawadi mbalimbali ikiwepo nguo na vitu ambavyo vitakawasaidia katika shule zao. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri wale wote ambao tumesaidiana katika jambo hili kuwafurahisha watoto. Utafanya sikukuu wewe na watoto wako, lakini sikukuu kufanya na watoto hawa ni tofauti. Jitahidi Mtanzania mwenzangu, jitahidi Mwafrika mwenzangu, jitahidi mwanadamu mwenzangu, popote pale ulipo upate furaha kama hii. Ukimfurahisha mtoto huyo, Allah Subhanahu wa ta'ala atakufurahisha katika janna. Huku ni kuwekeza huku. Ndugu zangu, unaweza kufanya matendo mengi sana, lakini tendo hili lina uajabu katika ndani yake, maana inagusa moja kwa moja moyo wako. Hebu fikiria wewe sasa hivi haupo duniani, alafu mtoto wako yuko katika hali duni, alafu anakuja watu wanamsaidia kama hivi, unajisikiaje? Jiweke mwenyewe wewe katika nafasi hii. Au ulivyokuwa mtoto wewe huna yoyote wa kukuangalia, alafu watu kama hawa wamekuja kukusaidia. Kwa na wewe vile vile saidia. Ndugu zangu, kwa kumalizia, mtoto yatima ukimshika kichwa tu, zile nywele zote utakazoshika wewe kwa huruma, kila unywele unapata ujira. Sembuse umempa vitu namna hii, umemfurahisha namna hii, kheri kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote yule atakayemwangalia mtoto yatima mmoja, nitakuwa naye peponi. Akanyosha vidole vyake viwili namna hii, nitakuwa naye peponi namna hii. Sasa watoto wote hawa tumewafanyia huduma kama hizi, hebu fikiria nitakuwaje? Kwa tushirikiane katika mambo kama haya. Allah Subhanahu wa ta'ala atusaidie na atuongoze. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba taasisi ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii inakuwa inawafika watu kwa namna mbalimbali. Kama tunavyojua watu wana mahitaji mengi sana, lakini taasisi hii inaangalia mahitaji makuu mawili, ya kimwili na ya kiroho. Ya kimwili ndo vyakula kama hivi, watoto yatima. Kuna wakati mwezi wa Ramadhani hapa vyakula, aftari kwa wale ambao hawajiwezi, na hivi sikukuu inakuja ya kuchinja nyama, tunachinja wanyama wengi tu katika Eid al-Adha, wanyama wengi sana tunakuwa tunachinja na tunawafikia wale ambao hawana uwezo. Kwa hivyo hiyo katika kuhudumia jamii kimwili. Halafu kiroho ndiyo misikiti mbalimbali tunajenga taasisi hii na madrasa mbalimbali tunasimamia, na kazi ya dawa na tablighi inafanyika. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba sana wale wenye uwezo, wale ambao Allah kawapa, basi wajitahidi kuungana na sisi katika kheri kama hizi. Hawa watoto yatima leo tunawapa, lakini wako wengi Tanzania, wako wengi nje ya Tanzania wanahitaji. Sote tunajua namna gani watoto yatima wanavyoteseka, wanakaa katika vituo hivyo, wanakosa yale mapenzi ya wazazi. Mimi nikiwa mtendaji mkuu wa Khidmatul Umma, mwenyekiti wangu hapa na wengine wote na hao walioko nje huko, tushirikiane kwa pamoja tuhudumie jamii. Asanteni sana.
Bismillahi rahmani rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Nurudini Abdallah Ahmadi Mangochi, ni mmoja katika maafisa wa Mheshimiwa Samahati Mufti Abubakari bin Zuberi bin Ali Mwambwana, ni shekhe wa mkoa wa Mtwara. Niko katika mnasaba huu hapa wa kufanya mambo ya kheri kama mnavyoyaona, basi nitawapeleka katika sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza kwenye Qur'ani tukufu wanasema, man amala salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhayyiyanahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ujrahum bi ahsani ma kanu yafalun, kwamba mtu yeyote ikiwa mwanamume au mwanamke akaamua kufanya mambo mema kama haya yanayofanyika hapa, basi huyu mtu atakuwa na maisha mazuri sana hapa duniani. Lakini sio hivyo tu, lakini atakuwa na malipo makubwa zaidi ya haya aliyoyafanya yeye. Hilo moja. Lakini la pili ni tunakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mwalimu wetu, anasema ma kana al-abd Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu anamsaidia mtu wakati yule mtu akimsaidia mwenzake. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba jambo hili ni jambo lililotajwa, limethibiti kwenye Qur'ani na limethibiti kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo yako matatu. La kwanza, matendo mema kwa Mwenyezi Mungu, mambo matatu tu. La kwanza, uwe na matendo mema kama haya. La pili, unapata malipo mengi sana. Lakini la tatu, unapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mambo yana umuhimu sana. Asante.